Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya leo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya saa hii. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ukuu wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya nguvu zako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ukuu wako na neema yako. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu Baba uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, ninakushukuru maana Baba uliniumba mimi na hata sasa umeniweka juu ya mataifa, ili Bwana niweze kushinda na hata kujenga na hata kupanda. Baba umeniweka. Asante Bwana Yesu, umenipa afya, nimeishi sasa kwa jina lako Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema na ukuu wako ulionizingira, ulioko ndani yangu, unaotembea na mimi. Ninakushukuru Bwana Mungu, Bwana Mungu mteule ushikae maagano, niko mbele zako, nalitukuza jina lako. Asante Bwana Yesu, Mungu nayeishi. Asante Bwana Yesu, Mungu mwenye uweza, uliyenijua kabla ya kuniumba na kuniweka tumboni mwa mama yangu, ukanitakasa mimi, ukanifanya kuwa nabii wa mataifa, ukanifanya na hata kuziishi njia zako Bwana. Asante Bwana Yesu, maana tazama, upo wakati ambao una giza na unao nuru, lakini Bwana umenilinda nisipotee. Katikati ya giza umeliweka nuru, umeweka nuru ili nikaone, ili nikaishi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya adui zangu ambao wamekuweko na hata sasa wanaitafuta nafsi yangu Bwana. Asante Bwana Yesu, maana wao wamenifanya niutafute uso wako, maana wao wamefanya niombe mimi nijue ukuu wako, nijue sheria zako, nijue wokovu Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya saa hii na majira haya, nimewekwa mahali hapa, nimesimama sasa kwa ajili yako Bwana. Leo ninasema asante, leo ninasema asante, leo ninasema asante kwa ajili ya taifa lako lenye baraka Bwana, ulioweka baraka, ukaweka na watu wako ili wasimame kwa ajili ya nafasi yako, kwa ajili ya jina lako. Na mimi leo Bwana nathibitisha jina lako mahali hapa Bwana Yesu. Wewe ni mkuu, wewe ni muweza, wewe unaweza, wewe unatawala, umeweka ushindi ndani yangu mimi. Tazama Bwana Yesu, niko mbele zako kukuinua tena. Nasimama Baba mbele za uso wako, nimekutenda dhambi, nimekutenda uovu, ninaomba rehema, ninaomba toba, maana tazama maisha yangu, majira yangu, kazi zangu, kila kitu changu akikuwa katika ufalme wako, bali nafasi ya ubinadamu iliyonitenga na wewe. Maana Baba, nimenyenyekea mbele ya uovu, nimenyenyekea mbele ya wafalme wa dunia hii, nimeuacha ukuu wako, nimeacha jina lako, nimelitangaza jina la dunia hii, nalo limetawala kwa ajili ya kinywa changu, kwa ajili ya fahamu zangu. Lakini leo Bwana nimetambua nafasi yangu, nami narejea, nimerudi kwako, ninaomba rehema, nimerejea kwako, ninaomba rehema. Nisamee Bwana Yesu, nisamee Yesu Kristo, nisamee Baba, nimerejea, nimerudi kwako, nimerejea, nisamee mimi mahala popote nilipofanya hali ya uovu, hali ya giza, hali ya uharibifu, nilipotenda hali za giza. Leo Bwana Yesu nimerudi. Imeandikwa, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Baba narejea, Baba narejea kwa toba hii Narejea kwa toba hii, ninarejea kwa kuomba msamaha, ninarejea kwa kuomba rehema. Nisamee Baba, samehe Bwana Yesu, maana ndani yangu nausikia moto, ni moto wa uovu, ni moto wa giza. Ndani yangu nasikia upepo unaonipeleka mbali, unaoniangusha. Lakini leo Bwana narejea kwako, unitazame tena. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Yesu Kristo, nitazame sasa, uiondoe hata hukumu hii, hata laana hii iliyokuweko ndani yangu. Maana tazama, niliabudu miungu, nilisujudu mbele ya watu wale waliokuwa wameinuka, waliokuwa juu yangu mimi, nilisujudu juu ya wale watu waliosimama kwa kunizidi mimi, na hata jina lako halikutawala ndani yangu. Sikuthibitisha na hata kulionesha jina lako Bwana. Wokovu wangu umekuwa ni wa giza, umekuwa ni wa uovu. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Leo Bwana Yesu, nahitaji kuanza na wewe, nahitaji kuanza katika kila kazi, kila nafasi yangu, nahitaji kuanza na jina lako Bwana. Ninaomba kibali cha kutembea na wewe, ninaomba kibali cha kuishi na wewe, ninaomba kibali cha kufunguliwa tena na kuona uzima, maana mwili wangu ulitawaliwa na giza, ulitawaliwa na majini, majini mahaba, majini maiti, majini mauti, majini waharibifu walitawala ndani yangu. Uchawi wa mtaa, wa familia, wa nchi yangu umetawala ndani yangu, ni kwa sababu Bwana haukuwepo ndani yangu. Leo nimekufuata, leo nimekuja kwako. Umesema njooni kwangu. Leo Bwana nakuja kwako Bwana, ili nikaseme na wewe, ili yote mabaya yaliyokuwa yanaonekana kwangu, yanatendeka kwangu, yaweze kufutwa, yaweze kuondoka, yaweze kuniachia, na nisimame sasa katika nafasi hii ya ukuu wako Bwana, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu nasimama. Baba Mungu uliyemwokoa mtumishi wako Danieli, uwepo juu yangu mimi. Mungu uliyesimama katikati ya wale watatu ndani ya tanuru la moto Bwana, uwepo na mimi Bwana, utembee na mimi, nami nivuke sasa chochote kile ambacho walifanya wao, wakaona cheti cha kutetewa kwa ajili ya moto ule wa tanuru lile, na mimi naomba Baba, nami nivuke sasa, nikauone moyo wa kuthibitisha ukuu wako, nikaone moyo wa kusimama kwenye gharika na kushinda majaribu, nikaone moyo ulio imara, ulio na hodari, ili nishinde dhambi, nishinde mabaya, niyashinde magonjwa na hata wanadamu wanaosimama kwa ajili ya giza, kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya ubaya, nami nikawashinde kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Mimi Dennis ninakataa mambo ya dunia hii, ninakataa mambo ya wanadamu yaliyotawala ndani ya kanisa, ndani ya nyumba yako, ndani ya Sayuni. Ninapanda sasa mpaka milima ya Mungu, nami ndiko sasa nitakapoketi, ndipo sasa nitakaposimama kwa ajili ya ukuu wako Bwana. Ninakataa vitu vya giza, vitu vya uovu, ninakataa vitu vya uharibifu vinavyonipeleka, vilivyonifanya mimi niwe mateka, na vikataa vyote na viondoa kabisa, maana liko lango ambalo sasa lilifungwa tangia hapo zamani, linanichelewesha nisione uzima wangu, nisione ushuhuda, nisione ongezeko, nisione utawala, nisione moto, nisione mamlaka. Leo mimi natembea kwa damu ya Yesu Kristo, ninatembea sasa, ninavuka viwango vile ambavyo vilizoeleka, navuka sasa kama Mungu aishivyo, ninaenda mbali, mahali ambapo pana neema, mahali ambapo pana kibali, mahali ambapo pana uamsho. Mimi naenda sasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, yale malango ya giza na yaondoa yote, yatoke sasa, yaame kabisa. Moyo mpya uwe ndani yangu mimi, kusudi jipya lionekane kwangu, neema mpya ionekane kwangu, nafasi mpya ionekane kwangu, nami natembea sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa jina Yesu natangaza sasa, kila nitakapopita mimi ni moto, mimi ni mpya, na mimi nasema Bwana Yesu udhirike ndani yangu. Bwana Yesu uonekane kwangu, ndani ya uso wangu uonekane wewe, ndani ya maneno yangu usikike wewe, ndani ya sauti yangu usikike wewe, ndani ya mwili huu uonekane wewe, roho yangu Bwana ionekane wewe, nafsi yangu hii ionekane wewe, kila ambacho mimi nimekifanya Bwana mbele za uso wako kikapate kibali, kionekane wewe kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Baba, ninaliita jina lako Baba, ninakuita sasa uje ndani yangu tena, uonekane kwangu, udhirike kwangu, maana tazama umesema ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, maana wataniona. Niko mbele zako Bwana na utangaza upendo ndani ya moyo wangu, maana leo hii nakwenda kuthibitisha jina lako takatifu ndani ya maisha yangu, nakwenda kuthibitisha ule moto wako Bwana. Sintoanguka tena, sintorudi nyuma tena, bali nitatazama, nitaenda mbele, nitawaka sasa, nitaenda mbele, nitasimama kwa ajili ya ukuu wako, kwa ajili ya neema yako, nami nitaongezeka, nami nitakuwa mpya. Magonjwa hayatonitawala tena, wala aibu haitokuwepo tena. Ile mishale yote itakayoinuka juu yangu mimi haitofanikiwa. Leo mimi nasimama, ninasimama tena, naendelea mbele, ninasonga mbele kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kila ramani yoyote inaonekana ambayo mimi nalipitishwa ndani ya giza lile, leo ninafuta ramani za uovu, michoro ya uovu. Nasimama sasa kwenye njia teule, njia ya Bwana ya Yesu Kristo, kwa ajili yako Bwana. Leo mimi nasimama katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini. Asante Bwana Yesu, maana imekuwa sasa nami nimevuka, ninaenda sasa kwa ajili ya jina lako. Bwana Yesu, damu yako inikomboe, iniweke huru tena, nami nisimame. Ile nguvu Bwana iliyomkomboa Danieli ndani ya tundu la simba iwepo ndani yangu mimi, nami nifananishwe na wale wateule wako, nifananishwe na watakatifu wako, nifananishwe na mbingu zako, nifananishwe na nguvu yako, nifananishwe na hatua zako, vile ambavyo Bwana ulisimama mbele ya Yakobo na hata ukambadilisha kutoka Yakobo kuitwa Samueli, ukautengua ule mfupa ambao ulitambulisha dhambi, ulitambulisha asili yake. Nami naomba Baba, viondoke vyote vyenye asili ya dunia, asili ya ulimwengu huu, asili ya ulimwengu huu, matendo yote ya giza yaliyokuwa ndani yangu, mambo yote ya giza, historia ya zamani iliyokuwa ndani yangu ambayo imefanya nisiwe mtu wa moto, nisiwe mtu wa kibali, mtu wa kukubalika, mtu wa kuonekana, mtu wa kufanya, mtu wa kupanda, mtu wa kujenga, mtu wa kuvuna. Leo mimi nasema viondoke vyote, vitoke vyote, ili nisimame sasa katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Mungu Mwokozi, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu inaomba na kuamini. Amen.